Zuchu ameshaanza kuwekewa ulinzi na Diamond Platnumz jamani, kunapoelekea huko Diamond Platnumz ni kama atazidi kupagawa hivi na penzi la Zuchu. And nowadays, yani Diamond amekuwa ni mtu ambaye anajiachia sana sana sana, yani haogopi anasema nini kwa watu gani na kwa wakati gani. Ni tofauti kabisa na kipindi cha nyuma ama kipindi cha awali walikuwa wanajificha ficha sana, lakini sasa hivi Diamond Platnumz ukijaribu kupita kwenye posti nyingi sana za Zuchu hauwezi ukakosa comment yake. Hiyo ni upendo, anazidi kuaminisha watu kwamba anafuatilia ishu za mpenzi wake, unafahamu, anafuatilia kazi za mpenzi wake, ukiachana tu na ubosi bali ubebe uko pale, lakini zaidi analinda mali yake. Na ndio maana tukijaribu kutazama zile comment unaweza ukaona kwamba jamani, hivi kweli huyu ni Diamond Platnumz, ndiye huyu huyu ama ni nani? Wengine wakawa wanasema kwamba au akaunti ya Diamond Platnumz yani imenyakuliwa ama imehakiwa ama nini, huyu anaye comment hivi sio Diamond Platnumz, lakini ni yeye yule. Sema tu ndio hivyo, inabidi tuishi tukijua kabisa kwamba maisha yanabadilika. Yes, yani maisha yanabadilika. Kwamba yani kadri siku zinavyozidi kwenda na kuna upendo ukiongezeka, basi kuna vitu vya ziada pia ambavyo vinaongezeka, ama kuja tu automatic unajikuta yani unaongea mambo mengine ama unafanya mambo mengine bana bila ya wewe mwenyewe kudhania kama utakuja kuyafanya. Na ndicho ambacho kimetokea hapa kwa Diamond Platnumz mara baada ya Diamond Platnumz kumuona mjamaa fulani hivi anamnyapia nyapia Zuchu. Jamani, unajua mapenzi bana sometimes yakizidi wivu nao lazima uhusike. Lady Jaydee alishawahi kuimba kwamba wivu unahusika kwenye mapenzi ya kweli. Naam, yani kwamba wivu huwa unahusika kwenye mapenzi ya kweli, na ni kweli kama mtu humpendi hauwezi ukamuonea wivu wala kumfuatilia kihivyo, lakini kama mtu unampenda lazima tu some wivu wivu utakuwepo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndicho ambacho pia kimetokea kwa Diamond Platnumz mara baada ya kumuona bana mjamaa fulani hivi anataka kumnyapia nyapia Zuchu. Sasa kumbe Diamond Platnumz pale ana zoom, yani kuna vitu ambavyo alikuwa akivitazama na yeye mwenyewe kuvishuhudia ama kuviona directly, unaona, yani kabla ya kuambiwa yeye tayari kwa kitu alishakiona. Of course ni katika wimbo ambao yeye Zuchu tayari ameshatua challenge yake, na alitujuza kabisa kwamba mapema kabisa siku ya Ijumaa anaweza kuachia kibao chake cha Hani. Naam, anaenda kuachia kibao chake cha Hani. Sasa kabla ya kukiachia lazima wape vionjo mashabiki zake ili watu kabla ya kukishambulia huko wajue kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja. Kwa ni kionjo tu kidogo ambacho Zuchu ameweza kukishare kwenye Instagram page yake pale, na akashare kama some challenge fulani anacheza na madansa wake, kile kipande cha Hani pale na mambo mengine kama. Sasa kwenye ile video kuna jamaa fulani hivi ambaye amevaa kama redi redi hivi, yupo karibu na Zuchu hapo. Sasa ni zaidi fulani hivi Zuchu mara ya kwanza alivyocheza, unajua vile unavyocheza lile vibe nini bana na zile style zako, kwa mtu yoyote ule unaweza ukamshika na kufanya chochote kile. Sasa mara ya kwanza alimshika jamaa bana katika cheza cheza zake Zuchu, yani Zuchu alimshika jamaa. So yule jamaa sijui ndo akaona kwamba inaweza ikarudi tena, kwa akawa hachezi mbali na Zuchu, anatamani kumshika kila muda, anamwangalia angalia na vitu vingine kama hivyo. So wataalamu wa mambo kumbe wana zoom kile kitu, wakaja wakampa taarifa Diamond Platnumz, lakini kumbe Diamond Platnumz naye at the same time alikuwa amekiona hiko kitu. Unajua anaogopa sana yule mtu anayekwambia yani namuona tunamwangalia tu, yani kwamba ni kama anasema kwamba ipo siku nitakapokukamata au nitakapokushika utajua ujui. Sasa Zuchu alivyoshare hiyo post, watu wengi sana wamereact, licha ya kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge hawakosi. Kwa kuna wengine pia wameuponda wimbo huo wa Zuchu na kuita kama ni makelele tu, hawaelewi, wanasikia hani hani nini, lakini ngoja chuma kikitoka chote ndo tutajua ni kitu gani ambacho kimeimbwa humo kwenye hani ama kimefanyika huko kwenye hani. Lakini hapa alichokifanya Zuchu mara baada ya kuachia hiyo ngoma, kuna huyu hapa ambaye alicomment akasema jamaa wa Redi anataka hani ya Mondi. Yani jamaa wa Redi anataka hani ya Mondi, yani asali ya Mondi, au anataka vitu fulani hivi kutoka kwa Zuchu ambavyo bila shaka tunajua kwamba hivyo anavimiliki Diamond Platnumz. Unajua unapomtazama mwanamke bana kapendeza, kapendezeshwa nini, hiyo ni mali ya mtu mwingine. Yaani pale anayemiliki ni mtu mwingine. Kwa ukivikuta vimeundwa basi wewe viache, tukivikuta hivyo basi vimeundwa hivyo.
Kwa hiyo ndo huyu anajaribu kusema kwamba jamaa wa Redi, yule jamaa ambaye alikuwa anacheza cheza karibu sana na Zuchu, anataka hani ya Mondi. Diamond Platnumz akacomment akasema, na muangalie tu anavyojitoa akili. Yaani kwamba Diamond Platnumz naye amemuona jamaa kitu ambacho anakifanya. Kwa anasema kwamba anamwangalia tu huyo namna ambavyo anajitoa akili. Kwa kumbe Zuchu analindwa. Yes, yani Zuchu analindwa na vile vile ulinzi anampatia ni kama mpenzi wake. Kwa light kama kingefanyika kitu kibaya, kumbe Diamond naye ana wivu. Kwa hiyo acha tu tumuone naye Zuchu, yani acha tu tumwache Zuchu kwa kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo inaelekea hata Zuchu ikitokea siku akafanya jambo kubwa zaidi, pengine hata kama haya ambayo anayafanya Diamond Platnumz, kukisiana na bwana wake hadharani wakati anajua yupo kwenye mahusiano, Diamond Platnumz anaweza akamfanya kitu kibaya sana Zuchu, kwa sababu tayari tumeshaona hapa namna ambavyo ana wivu na anamfuatilia, na huo wote ni upendo ambao unahusika hapo. Sasa yeye alivyosema hivi kwamba anamwangalia tu anavyojitoa akili, anamwangalia tu bibie, anamwangalia tu bwana hapo anavyojitoa toa akili wakati anajua kwamba hii ni mali yangu na kadhalika. Kwa hiyo inatengeneza picha fulani hivi kwamba laiti kama hapo lingetokea jambo baya, pengine Zuchu angejiachia na huyo mwanaume, basi Zuchu angeenda kuchezea kipigo kichambo au jambo lolote lile lingeweza kutokea. Sasa wengi sana wakareact kwenye hiyo posti, kama huyu hapa alicheka sana then akamuita Diamond, lakini mwingine akaandika hapa Diamond du hivyo yani, lakini mwingine hapa alikuja kucomment akaandika kumbe na wewe umemuona, yani anamwambia Diamond Platnumz kumbe na wewe umemuona. Comment nyingi sana zikaendelea kutiririka, huku mwingine akasema tusameeni sisi, unaona, lakini mwingine akasema makelele tu, yani hata hakuna cha maana. Yeye alivyojaribu kutazama huo wimbo wa Zuchu hapo, anaona kama ni makelele tu, hamna nyimbo bana na vitu vingine kama hivyo. Zuchu huwa anavutia akiimba zile nyimbo laini laini ama za madahadaha, lakini huu ni kama umechangamka changamka na ishu nyingine kama hizo. Lakini mwingine hapa alicomment akasema umemuona huyo mwamba mwenye nguo nyekundu alikuwa anasubiri amshike Dazu. Kwa wengi sana walimuona huyo jamaa, lakini kwa bahati mbaya pia hata bana mwenye mali yake Diamond Platnumz alimuona, kwa akaona kama anajitoa akili tu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumzumu aone iko kitu ambacho anahitaji kukifanya. Hakika Diamond Platnumz asingemwacha salama, angemtafuta popote huko alipo na angefanya maangamizi ama chochote kile angeweza kumfanya na mambo mengine kama hayo. Lakini Baba Levo alikuja hapa akacomment kwa kucheka sana, kwa kucheka sana. Mwingine akasema mbona nyimbo zako zote zinafanana, jaribu kujifunza kwa Nandy utafika mbali sana. Huyu anaona kama Zuchu amezingua hivi kwenye huo wimbo na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, hiki ndo kitu ambacho kimetokea. By the way, kikubwa ndo hiki ambacho Diamond Platnumz amekishuhudia kwa huyu jamaa, na anamuona kama anajitoa akili, kwa sababu huyo mimi ni mpenzi wangu, unachezaje karibu naye, unatakaje kumshika? Kwa kuwa yeye amekushika tu katika style yake, nawe tena unataka tena arudie kukushika for which purpose? Kwa hiyo light kama Zuchu angejiachia kwa huyu jamaa, basi lingeweza kutokea la kutokea. Kwa hiyo kunapoelekea jamani, huku Diamond Platnumz anaweza kuweka ulinzi. Mahusiano yao yameanza kitambo kirefu kweli kweli, lakini haya mambo ni mapya, hatujawahi kuyashuhudia. Yaani hatujawahi kuyashuhudia. Yaani kuikuta comment ya Diamond Platnumz kwenye post yoyote ile ya Zuchu ni vitu ambavyo vilikuwa adimu kweli kweli, lakini kuikuta comment kwenye posti yoyote ile Diamond Platnumz, kuikuta comment ya Zuchu kwenye post ya Diamond, au hata mtu akicomment tu hivyo afu aje tu na kureply, ni kitu ambacho kweli ni kigumu ambacho tukoi kukiona, lakini sasa hivi wanajiachia na mambo mengine kama nayo. Yote yalianza pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kushare ama aliweza kucomment kile kitu kwamba yani ni mke wake. Kuna kipindi unajua alicomment mambo issue kama hizo, akamuita mke hadharani na hivyo, kwa watu wakasema kumbe ni kweli nini, kwa stories zikaanza kuna kuanzia hapo sasa wakawa wanajiachia kama kupostiana, kama kufanya nini, ni vitu ambavyo wanavifanya hadharani kabisa. Well, achilia comment yako hapa kwa kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa Zuchu, lakini kwa issue nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike, kushare na kucomment pia. Hii ni Marjo Media na mimi ni Mary Joseph, endelea kubaki.